Emilian.
Ana shida gani?
Huyu ana shida ya kuto kutembea. Toka alivyozaliwa alikuwa anaumwa.
Alikuwa anaumwa nini?
Alizaliwa tu na homa ya ile ya spina bifida,
Spinal bifida.
mtoto wa mgongo wazi. Alipata operation 2010. Alizaliwa 2010 tarehe 18. Toka hapo alipozaliwa tu siku hospitali wakagundua ile homa. Toka hapo wakaanza kumsaidia matibabu Peramiho hospitali.
Kwa hiyo yes, ilikuwa ya kichwa, walimtoa maji kichwani.
Kichwa walimpa vidonge tu vya kupunguza maji kwa kupitia kujisaidia mkojo kwa wingi mpaka kichwa kimepungua na operation alipata. Baada ya hapo miguu ikapinda yote ikawa hivi. Wakampa tena operation tena miguuni kunyosha miguu. Bado nahangaika naye sasa, mishipa yake ya huku imelegea, anajisaidia bila kujijua. Alipata operation wakati amezaliwa tu, baada ya miezi 3 ndio alipata operation.
Kwa hiyo tangu wakati huo mpaka sasa bado hawezi kujinani.
Yeye kuongea anaongea, kujisaidia ndio hivyo tena, napambana tu kumvisha nguo za kumfunga, muda mwingine pambasi, nikapo kwama pambasi basi huwa napokwama pambasi nashindwa hata kumpeleka shuleni.
Ndio lazima. Mkojo huwa unakubana au husikii mkojo kukubana? Husikii, unatoka tu. Wala choo husikii. Lakini ukiloa ndo unasikia.
Ndiyo.
Miguu ina, yakitaka kusimama miguu ina nguvu, lakini mikono ina nguvu, unaandika.
Nyosha mikono, nyosha. Nyosha mikono.
Andika jina lako. Mwache andike.
Andika mwenyewe. Usiwe na wasiwasi.
Andika tu jina lako.
Waniambia nimpeleke Muhimbili, uwezo sina, ningempeleka hata saa hizi. Wanasema kule kuna dawa za kuongeza nguvu za mishipa, lakini uwezo wa kumpeleka sina. Saa hizi yupo darasa la 4, angekuwa la 5. Nimemwomba kwa mwalimu arudishwe kwanza, kwa sababu naona anasumbuka anapoenda. Na baskeli yenyewe hana ya kuendea, hii baskeli hamna. Mbovu sana, haitembei. Akipata baskeli wangempeleka wanafunzi mbali.
Sio mbali kutoka hapa.
Emilian Komba, Kiswahili, Sayansi,
Ehe. Ah. Unataka kuwa nani ukimaliza shule?
Dokta.
Unataka kuwa daktari ili usaidie na watu wengine.
Ndio.